Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tuliwahi kufanya muhadhara hapa na taasisi ya Khidmatu Da'wati Islamia. Mwenyekiti wa muhadhara alikuwa Magezi Shabani Maranga. Hapo nilikuwa na kama miaka 3 nimehama kutoka JUAKITA kwenda Khidma. Katibu mkuu wa taasisi alikuwa Mohamed Kubege, yule pale kavaa suti. Mhadhiri mkuu nilikuwa mimi. 1999, mwaka 99. Kwa wale wanaokumbuka, mkuu wa kituo Oysterbay alikuwa Abdalla Waziri Msika, ndio alikuwa mkuu wa polisi Oysterbay enzi hizo. Tulifanya muhadhara hapa, walikuja Sipaulanga, Ndimbo, Noah, Antoni Mtambo na Pius Baule. Kuna watu wengine hao hawajui. Yaani mko hapa baadhi yenu wa watu na wataji wengine hata hawajui. Na wengine wametangulia mbele za haki. Ni Wakristo wote hao wanaokuambia. Tulikuwa tunazungumzia mada ya Yesu katumwa kwa watu gani? Katumwa kwa watu wote au wana wa Israeli? Wakati nakwenda kujibu swali, mimi nilianza na majibu kisha nikatoa aya 17:6 Yohana. Jina lako niliwadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika, nao wamesadiki ya kwamba wewe ndiwe uliye nituma. 16, 19, 17:6 Yohana. Bwana Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako Mungu ukanipa mimi, na neno lako wamelishika, nao wamesadiki kwamba wewe Mungu mimi umenituma. Nikawauliza swali, ikiwa Yesu katumwa kwa Wakristo na sio kwa wana wa Israeli, jina la Mungu kwa kinywa cha Yesu linaitwa nani? Ukitaja mimi naacha Uislamu. Waligawana maiki utafikiri ina moto. Sio, mnanielewa Waislamu? 1999 nilikuwa bado mdogo, nilikuwa na kilo 62 lakini na hoja za kilo 4000. Yaani uzito wangu ulikuwa kilo 62 lakini hoja zangu kuanzia kilo 4000. Nilipoburuza sana, taarifa zikafika kwa wakubwa. Bwana mkubwa mmoja kiongozi wakati huo alikuwa na cheo cha kardinali, akatoa amri tukamatwe. Waziri akatumwa akatuletea defender hapa baada ya magharibi. Hiyo ndio siku niliona pepo hapa, si mnanielewa? Nilisema maneno magumu sijawahi kuyasema katika maisha yangu. Sasa nataka tu nikugusie kwamba kazi ya msikiti huu kihistoria, mimi na historia ndefu sana na huu msikiti. Nasikia furaha kuona tena leo nimekuja kuzungumza na Waislamu hapa. Ndugu zangu, dakika chache hizi nina ujumbe mfupi sana unaoambatana na dua, na naomba mkae msikilize dua. Wakati Imam Suleimani anataka kunikaribisha, nikamwambia aanze Sheikh Othman. Akaniambia hapana, tuna mchango, anza wewe ukusanye fedha, kisha Sheikh Othman na wengine wamalizie. Kwa msikiti huu kuambiwa watu wana mchango, hatuhitaji kusema tunataka mchango wa nini, kwa sababu msikiti unaonekana unahitaji nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, wa anna masajida lillah, misikiti yote ndio nyumba za nani? Za Mwenyezi Mungu. Yaani wanadamu wamechagua nyumba zao na Mwenyezi Mungu kachagua ya kwake hapa duniani. Lakini nyumba ya Allah hapa duniani halali. Yaani Mungu sio ana viungo kwamba atachoka tutahitaji kulala relax mwili.
Hiyo misikiti kaichagua sio kwa sababu anataka kujificha, wahuni wakitaka kumkamata ajifungie ndani. Wala hakuichagua akasema ya kwake, kisha akatupa fursa sisi ya hiyo misikiti kuijenga kwa sababu yeye kaishiwa uchumi kidogo unayumba. Hapana, amejenga pepo ina nyumba za dhahabu. Amejenga pepo ina nyumba za dhahabu. Amejenga miji peponi, mtu mmoja maskini maskini akamiliki dunia mara 7 mara 70 dunia. Kwa hivi vigorofa 15, 20, 2, 3, 100, 1000 za Dar es Salaam, za Tanzania na za duniani, Mungu kwake thamani yake ni kitu kidogo. Yaani hata thamani ya kilomita moja ya barabara ya peponi huwezi kufananisha na ghorofa zote za duniani. Barabara ya peponi kilomita moja thamani yake ni kubwa kuliko vilivyomo mbinguni na ardhini. Lakini Allah akasema hii misikiti tunayojenga sisi, wa ana masajida lillah, misikiti yao yote yangu mimi Mwenyezi Mungu, na sasa nataka mkaniabudie humo, na asiabudiwe yoyote humo isipokuwa mimi. Ndio maana wote tumeacha shughuli zetu tumekuja hapa kufanya ibada, na inawezekana hata msikiti huu ungekuwa na makuti juu, tungeacha ghorofa wenye magorofa, tungeacha nyumba za chini wenye nyumba za chini, tungeacha pa kupanga wenye kupanga, tungekuja hapa tukasali kwenye nyumba yenye makuti juu, na ungepeleka paji lako la uso chini bila ya kujali kilichotandikwa. Inawezekana hata kwenye mchanga, tena kwa unyenyekevu ungekuwa ukisema Allahu Akbar, Mungu mkubwa, paji langu na mimi mwenyewe havina thamani isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu ndio mkuu, na ungesujudu. Kwa hoja hiyo na thamani hiyo, msikiti ni kitu cha thamani, na nataka nikwambieni, tangu miaka ya 98, tangu miaka ya 95, msikiti huu umekuwa msikiti wa harakati mpaka kesho kutwa. Haujawa na maimamu wajinga wajinga, sijawahi kuona. Lazima tukubali iko misikiti na maimamu wajinga wajinga. Ni ngumu, maneno makali, lakini lazima tuseme ukweli. Msikiti ukifika unaulizwa, leo unataka kuzungumzia nini? Yaani mtolee mawaidha imamu kabla ya waumini. Huyo si mjinga mjinga. Kama angekuwa anataka mawaidha si angekaa asikilize. Yaani uanze kwake alafu ayatie voti ndio au hapana. Sasa msikiti huu ni msikiti wa harakati. Binafsi natoa wito kwa Waislamu popote duniani. Msikiti unakwenda ghorofa ngapi? Baba, msikiti unakwenda ghorofa ngapi juu?
Tano.
Eh?
Kumbe kule tano.
Upande mmoja na madrasa tano.
Kwenye madrasa inatakiwa ghorofa 5, msikiti unatakiwa ghorofa 1, na hii ni floor ya kwanza, yaani chini bado ground ndio imefikia hatua hii, lakini ghorofa ya kwanza bado, na kuna madrasa ina ghorofa 5. Nitoe wito kwa Waislamu popote duniani, wallahi mimi shahidi, huu ni msikiti wa harakati. Ukiwekeza pesa yako kwenye msikiti huu, umewekeza pesa yako mahali sahihi.
Takbir! Allahu Akbar.
Ukifanya mawasiliano na vyombo vya habari, umeona maneno yangu hapo, omba namba za imamu wa msikiti huu na viongozi wake, lete sadaka yako moja kwa moja, ama ipitishie kwa Sheikh Othman Michael, naamini sadaka hiyo itafika pasi na mashaka yoyote. Nasema kwa Othman Michael itafika kwa sababu kwanza naamini hana njaa. Tuambizane ukweli, maana ukiwa kiongozi na hali ya maisha ngumu, sadaka kufika shughuli. Hapa tuambizane ukweli. Sheikh Othman Michael Mungu amemruzuku riziki ambayo naamini hana sababu ya kufanya ghushi yoyote. Akipewa amana hiyo itafika. Mimi nimekaa na Sheikh Othman, nimejifunza vitu vingi sana. Sheikh Othman, kwa wale wasiomjua, mtu wa dua, mtu wa dua sana. Mimi mara kadhaa nimekwenda nyumbani kwake, tunakesha usiku.
Wiki hii kidogo imenipiga chenga na nilipanga wallahi nikaswali naye, lakini wake zangu wakanipiga mbili. Ilikuwa wivu tu wa kimtindo. Wakaniambia tishie, leo tunataka kuswali na wewe usiku. Kama hamna hata swala hapa, wivu. Kwa sababu kuna nafasi moja imeelea, unaweza ukaondoka ukaenda kufanya mipango ya ndoa. Nikamwambia shekhe asubuhi yake, shekhe niwie radhi, nimesimama na shemeji zako. Ila niliwapeleka hamna kulala tangu saa 7 mpaka tukasali alfajiri, mtu anakoromea kwenye kiamu laili. Sasa Sheikh Othman ni mtu wa dua, na kwa dua zake kwanza kabisa Mungu ameanza kuonyesha kuwa dua zake ni mustajaba, ameanza kumruzuku mwenyewe. Sababu Sheikh Othman kazaliwa familia maskini, maisha ya kimaskini, sio tajiri kwao. Lakini kwa namna Mungu alivyokubali zile dua zake, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemtengenezea riziki. Mimi naamini katika mashehe wenye uchumi mzuri Dar es Salaam, Othman yumo. Naweza kuwa hata namba moja tu, sio wachoyo wa ukweli. Kwa sababu ndio shehe pekee anaendesha gari zote nzuri unazozijua wewe. Yaani kila inaitwa gari nzuri anao. Shehe anapenda magari huyo. Alafu juzi alikuwa ananiambia natamani kama ninunue range nyingine. Kasema kaka, range tena? Isiunayo range. Sasa kwa watu ambao wana uchumi mzuri, ukileta sadaka yako itafika. Nitumie fursa hii kutoa wito. Peleka sadaka yako kwa Sheikh Othman, itafika. Biidhnillah. Mimi niombe namba ya viongozi, usinipe sadaka. Sio namaanisha nitakula. Na mimi siku hizi ninazo. Mimi njaa sina. Nazo alhamdulillah, Mungu kaniruzuku. Ndio mhadhiri pekee naendesha gari ya milioni 400. Nazo siku hizi sina njaa tena. Nimerudi kidogo, dua ya shehe imenirudisha kwenye level. Sasa nikwambieni tu Waislamu, tutoe sadaka zetu kwa ajili ya Allah, na hivi sasa tutafanya mchango kwa ajili ya msikiti. Nilimwambia Sheikh Othman tukifika na sisi tutoe za kwetu, na inshallah leo tutatoa za kwetu kuchangia msikiti. Niwaombe kwa dhati kabisa tusimame kutoa msikiti, mchango kwa ajili ya msikiti. Hizi maiki zako zikae kwanza pembeni, niachie mimi na maiki za waumini tu. Nataka tuanze dua. Nataka tuanze nini? Dua. Na katika dua ninayotaka shekhe ifiche hiyo hela, sitaki hata kuiona ndogo. Sheikh Othman, nataka watu 7 wenye laki laki, wawili tutakuwa mimi na wewe. Watu 7 watatoa laki moja moja, lakini kati yao wawili tuwe mimi na wewe. Naomba nianze na ya kwako. Sijasema uchukue za kwako, za Mungu hizi. Maimamu anataka kunyosha mkono achukue. Nataka watu 7 wenye laki laki. Sheikh Othman ameanza, nataka watu 7. Semeni inshallah.
Inshallah.
Sasa kumekaa kifitina fitina humo, vidole si vitanikumbusha, tawiana radhi. Humu mfukoni kuna 500 500 nyingi, sasa mtazivumilia wakati nazitoa. Sasa shehe, mimi mwanangu hana ada, mimi pia mwanangu hana ada. Tusitafutane lawama hapa. Wote watoto wetu hawana ada. Maana mkawiaje sema, oh, jua shehe, mimi mwanangu hana ada na mimi mwanangu pia hana ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zimekuwa ngapi hizo? Hizi narudi huku huku na sina nauli wala sina lunch. Nikitoka hapo sianze kunifuata, jua shehe sijala, mimi pia sina hela. Mimi pia hali yangu mbaya. Kuna mtu ana hali nzuri saizi? Wote tuna hali mbaya. Tuanze na dua. Mimi najua na shekhe, nakuomba dua hii utaifanya wewe kwa wanaotoa, kwa sababu mimi najua dua zako zinajibiwa na Mwenyezi Mungu. Siri yako moja ni kule kuomba dua usiku ukasimama na asubuhi ukachinja. Na najua leo umechinja. Najua wanyama wawili umechinja. Nimeotea sijaotea? Sasa Kachinja wanyama leo. Jumatatu kuamkia Jumatatu kasimama, kuamkia Alhamisi kasimama, na leo kachinja. Wewe ukizipata zako unaenda kuhonga malaya, utoi kwa ajili ya Allah. Tunyanyue mikono inshallah. Nataka watu saba hapa niwaone. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya Allah ya Allah. Itikia amina. Yaani hata kuitikia amina unaona shida. Allahumma ya Allah ya Allah. Allahumma ya Rahman ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Maliku ya Allah. Ya Quddus ya Allah. Ya Salamu ya Allah. Ya Mu'minu ya Allah. Ya Muhaiminu ya Allah. Ya Azizu ya Allah. Ya Jabbaru ya Allah. Ya Mutakabbiru ya Allah. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Rabbi, mikono yetu tumenyanyua. Allahumma ya Rahmani, shida na haja zetu wazijua. Hakuna ombaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi, katika mwezi huu ndo amezaliwa mtume wako Muhammad, na umemleta akawa nuru ya ulimwengu. Ya Rabbi, Muhammad ambaye anatajwa na midomo ya watu usiku na mchana. Ya Rabbi, ndio jina ambalo haipiti sekunde isipokuwa limetajwa. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya kiumbe huyu na kwa utukufu wa siku aliyozaliwa na kwa baraka ya mwezi aliyozaliwa ambao ndio huu tuko nao, ya Rabbi, kila atakayetoa sadaka yake katika kuijenga nyumba yako hii, usikate riziki yake kama ambavyo jina la Muhammad halitakatika midomoni mwa watu. Usimtie ugumu wa maisha kama ambavyo jina la Muhammad halitakatika midomoni mwa watu. Ya Rabbi, tunakuomba kama jina la mtume linavyoendelea kutajwa, basi kila mdomo wenye kutaja jina hilo iwe kafara kwa ajili ya kumruzuku mja wako anayetoa sadaka yake leo. Mwenyezi Mungu, huu ni msikiti, hakuna siku utaacha kufanyiwa ibada, hakuna siku utaacha kusujudiwa. Ya Rabbi, kila ambaye ataingia katika msikiti huu kukuabudu wewe, idadi na kiwango cha thawabu unazolipa ziwe riziki za yule anayetoa sadaka yake kujenga msikiti huu. Umfutie madhambi yake kwa idadi ya thawabu unazowapa wanaosali msikiti huu. Umsamehe makosa yake kwa idadi ya watu wanaosali msikiti huu. Ya Rabbi, hakuna ombaye kwa haki isipokuwa wewe. Ya Allah, kila anayetoa sadaka yake hapa umnusuru katika kile ulichonusuria matukufu maneno yako ya Qur'ani. Umhifadhi katika kile ulichohifadhia maneno yako matukufu ya Qur'ani. Umlinde katika kile ulicholindia maneno yako matukufu ya Qur'ani. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naomba watu wanne wenye shilingi 100,000 moja, nani yuko tayari? Inuka, hata kama huna kesh, toa ahadi. Jenga nyumba ya Mungu, Mungu ajenge kaburi yako. Jenga nyumba ya Mungu, Mungu ajenge riziki zako. Jenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mungu akujengee watoto wako. Jenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akujengee yakini yako. Nani yuko tayari kutoa 100,000? Mwenyezi Mungu, unawaona waja wako hawa wamewaruzuku. Naam Sheikh, takbir. Utatoa ahadi? Inshallah. Sheikh anatoa ahadi ya 100,000, zimekuwa tatu. Tunataka tupate 400,000. Nani yuko tayari kutoa ahadi? Mtu mwingine. Nani yuko tayari kutoa ahadi ya 100,000 kwa ajili ya Allah? Anajenga nyumba ya Allah, anajitolea kwa ajili ya Allah, anatafuta radhi za Allah, na 100,000 tu, pesa ndogo sana, 100,000. Nani yuko tayari? Watu wanaendelea kuwaza. Naomba watu saba wenye shilingi 50,000 50,000. Nani wa kwanza yuko tayari? Nyosha mkono, lete au toa ahadi. Nataka nikwambie kitu, maisha yako kwenye kutoa, mafanikio yako kwenye kutoa. Nataka nikwambie kitu, mafanikio yako kwenye kutoa. Huyu mdogo wangu Mungu anamruzuku, mdogo wangu wa umri, kwa umri mdogo wangu, ila kwa ukubwa yeye mkubwa, mimi mdogo.
Mimi nimetangulia kuzaliwa tu, lakini huyu mtu anatoa sana. Sifa yake ni kutoa. Usione online zimekaa hapo. Hizo online watu watapata posho, watu watakula mchana. Yaani kwa uchache Ijumaa anatumia, anaspendi milioni, milioni na nusu kila Ijumaa. Wacha Mungu ampe, kwa sababu ana yakini na anachofanya. Wewe unayehisi ukitoa zitakwisha ndio unazidiwa. Kwa sababu Bwana Yesu anasema aliye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa. Si mnanielewa? Haya maneno ya Bwana Yesu, tena maneno ya ukweli ujue. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa. Sasa wewe huna, unanyang'anywa nini? Utanyang'anywa maarifa ya kutafuta. Aliye nacho anaongezewa maarifa ya kupata. Bakhresa leo akiuza ndazi litanunuliwa tu mtaani, kwa sababu tayari Mungu ashampa mikono ya kutafutia. Wewe unayekula kwa mbinde, kaka, kila mpango unaopanga ndo unagoma. Siku umefikiria kupeleka dagaa Mwanza, ndo utazikuta dagaa zina soko mpaka zinaoza zingine, unajuta kwa nini 10,000 yako kununua dagaa ukala mwenyewe. Ukiwa nacho unaongezewa, usipokuwa nacho unanyang'anywa. Sasa mwenye nacho anayeongezewa ni yule anayetoa. Bakhresa ni mtoaji, nani asiyejua? Nani asiyejua Bakhresa kuwa mtoaji? Nani asiyejua? Jitolee. Watu 7 wenye 50,000 50,000. Mtashangaa msikiti huu wa harakati, watu wananiangalia kama hawanioni. Nashuka kiwango. Nataka watu wote mtoe 10,000 10,000. Hii sasa hakuna atakayeshindwa. Kila anayejua karuzukiwa na Mungu 10,000, mwambie Mungu, hii ndio sadaka yangu kwa ajili ya nyumba yako tukufu. Nataka watu 50 wampe Mungu 10,000 10,000, watu 50. Alafu sheke watu hawa uwafanyie dua, uwaambie Mungu anachotaka awape. Na wewe ukishatoa kaa pale, mwambie Mungu unataka nini kwenye 10,000 yako. Kama unataka mtoto, mke, mali, biashara, kazi, zitaje. Nataka watu 50. Inuka mwenyewe uje. Huyu mtu wa kwanza, niletewe mimi. Huyu mtu wa pili, mimi ndo nahesabu, mimi ndo calculator. Huyu mtu wa tatu, watu 50 wenye shilingi 10,000 10,000. Huyu mtu wa nne, ikunjue kabisa. Huyu mtu wa tano, huyu mtu wa sita, huyu mtu wa saba, huyu mtu wa nane, huyu mtu wa tisa, huyu mtu wa 10, huyu mtu wa 11. Nikikosa watu 50, wallahi mtakuwa mmenisikitisha watu wa msikiti huu. Huyu wa 12, huyu wa 13. Ukitoa usiondoke, kaa chini, mwambie Mungu unataka nini, afu tumuombe dua Mwenyezi Mungu. Huyu mtu wa 13, huyu mtu wa 14, watu 50 tu. Tutakuwa tumepata 700,000 mkononi, na hii moja inakuwa 800,000. Ehe, utaleta na ataleta 50,000 shekhe. Unamfahamu eh? Takbir. Inshallah na huyo aingie kwenye dua. Mungu atuangalie. Na mimi namwambia kabisa Mungu, laki yangu nimekupa msikitini hapa. Isivuke kesho Mwenyezi Mungu au kesho kutwa niwe na milioni 10 mfukoni. Ukitoa mwambie kabisa Mungu, huyu hapa wa 14, huyu wa 15, huyu wa 16. Kina mama sijaona sadaka zenu wala taarifa. Kina mama wanakuja wale pale. Mama ameleta 50,000. Yule mama pale afanyiwe dua, akaleta shilingi 50,000. Mwenyezi Mungu amsahilishie, amfanyie wepesi mambo yake. Na kina mama mliopo majumbani, kina baba, lete hapa kwa ajili ya Allah. Huyu wa 18, kama ratiba yangu inaenda sawa, wenye 50 tumepata wawili, wenye laki tumepata watatu. Msikiti utaisha tu, utaisha, sina hata mashaka. Lete sadaka mtu mwingine. Nani ameruzukiwa shilingi 10,000? Bado watu wawili, tufikishe watu 20. Watu 20, bado watu wawili. Tupate 20, 20, watu 20, 10, 10, watu 20, bado watu wawili. Nani anasema kwa ajili ya Allah na mimi naleta 10,000 yangu? Naomba watu wawili. Na hawa ikiwezekana wao wanawatolea ndugu zao na wazazi wao sadaka. Mwambie mimi natoa 10,000 yangu hii kwa ajili ya mamangu aliyetangulia au babangu. Inuka hivi sasa, toa sadaka kwa ajili ya mzazi wako aliyetangulia, hata kama mwenyewe ulishatoa. Naomba watu wawili walio tayari kujitolea sadaka zao 10,000 10,000, hiyo ya kwako.
Ndio hivyo hivyo.
Sio ndogo, ila sijui kama ya kwako kweli.
Inaweza kuwa ya kwako, maana hata siku ya kiyama ukisikia saizi Jibrilu kaja kafatana na malakul mauti kasimama pale, alafu Jibrili anatuambia ambaye hatoi sadaka humu msikitini alasiri leo itakuwa haki yake kurudi kwa Mola wake. Basi kuna watu watakopa, Sheikh Othman una 10 hapo, ngoja nitoe hapa. Watu wanaogopa kufa. 17, 18, watu wawili bado. Tayari. Sheikh unatoa ngapi? Iko kwenye simu, lete hapa. Ilete. Ilete. Ndio ilete hapa. Hiyo 10,000 utakuja kuitolea hapa. Lete shilingi 10,000 yako kwa ajili ya Allah. Wallahi misikiti hii inatakiwa kufanyiwa harakati. Hii ya nani?
Mwenyekiti huyo.
Mimi sina wasiwasi. Tolea sadaka baba. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi baba yako, ampe hitajio la maisha ya dunia na akhera kama yuko hai. Kama ametangulia basi Mwenyezi Mungu amtengenezee kaburi yake iwe katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Mimi leo sadaka yangu niliweka mahsusi kwa ajili ya mamangu na babangu leo. Yaani tangu niko nyumbani kwa nasema leo babangu na mamangu nawatolea sadaka. Alhamdulillah. Nani mwingine? Yule wa simu kaleta kwako alafu wewe umeleta huko. Hapo umetufanyia, umetusaidia uadilifu, maana sisi watu wengine sema tena zikae kwenye mfuko wa shehe na kwa mtihani kidogo. Nani yuko tayari shilingi 10,000? Naomba kundi la mwisho, kila anayemiliki shilingi 5,000 asimame. Kila anayemiliki 5,000 simama uilete. Hapo abakie mchawi na bakhili ambaye anasubiri kwenda motoni. Yaani kama wewe unajiona uleti mpaka 5,000, jua wewe mchawi. Na yule ambaye hana kabisa, na Mungu anamuona mifukoni mwake hana, na Mungu anaona hajatengeneza hila kwamba wakati anatoka alivaa suruali haina mifuko maksudi asitembee na hela ili akimbie mchango, huyo Mungu ampunguzie riski. Kuna watu wakija msikitini nasema ukienda nazo hizi kuna watu wana midomo mibaya kule utatoa tu, ngoja zikae nyumbani. Huyo Mungu ampunguzie riski. Allahu Akbar. Huyo wa kwanza katika watu wenye 5,000 5,000, watu 50. Simameni vijana. Alafu wakati unaleta huku unatiania. Huyu wa pili, watu wenye 5,000 5,000, huyu wa tatu. Inuka jamani, haraka haraka. Nataka hapa kwa uchache tuwe hata na angalau 700,000 8. Huyu hapa 5,000 tena, wanne. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Naam, nani mwingine ameruzukiwa 5,000? Simama ulete kwa ajili ya Allah. Da, watu wagumu. Sometimes misikiti ya harakati ndio shida yake. Watu wanakuwa wagumu, yaani yale maneno yote yanaziona mbinu za kutafutia pesa tu. Sasa kazi kweli kweli. Lete sadaka yako kaka, tumalize dua. Sheikh Othmani sasa utafanya dua. Kila mwenye 2,000, 3,000, 1,000 alete. Hapo sasa wabakie wachawi watupu ndo wasiinuke. Hii ya wazazi wawili. 5,000 baba, 5,000 mama. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wazazi wako wawili. Wewe sio katika mchawi.
Mdengereko.
Ukileta hata buku, wewe huwezi kuwa mchawi. Kwanza hakuna mdengereko mchawi unamtoa wapi? Mdengereko mchawi unafikiri utume ungeendelea mtume mwingine angeshikia Rufiji.
Takbir.
Allahu Akbar. Nakwambia utume ungeendelea mtume mwingine angeshikia Rufiji. Kwa sababu ndo mahala pekee hakuna Mkristo hata mmoja kama Pemba. Ila sasa Waarabu washapata mtume wao Muhammad na Swaleh, ingekuwa sio rahisi tena nyie mpewe nyie utume.
Naam.
Hata buku tulete 500 lete. Hapo sasa bakie bakhili na mchawi. Yaani unamwambia Mungu hata buku huna. Shekhe anasema anakuja na simu anataka kutoa kabisa hapa. Shekhe huyo hapo. Unatoa ngapi nijue kabisa? Laki, laki mbili. 20,000. Takbir. Mpe wewe 20 afu hiyo ingie kwenye simu yako. Nyie ndio watu wa khairati bwana. Ila hiyo si unafaulisha. 10 nyingine wanafanyaje? Utatuletea inshallah. Nyie watu wa kamera msifunge, Sheikh Othman hajamaliza, mimi nishamaliza mimi kusema. Msifunge kamera zenu. Sheikh ana maneno ya kumalizia hapa. Kuna vitu tulikuwa tulete. Haya inshallah. Mtu mwingine analeta 10,000. Mzee, hii ndio miamba yetu ya zamani. Wa alaikum salam habibi, upo? Da, raha sana. Hawa ndio wazee wetu wa siku nyingi.
Enzi hizo. Huu msikiti una historia sana. Huu msikiti huu. Nakumbuka zilikaa defender kama 6 hapo na gofu moja enzi hizo. Alafu ikatangaza kabisa, fungeni muhadhara, mtoke hapa sasa hivi. Mkuu wa polisi wa wilaya anasema hivi, wa CB enzi hizo, Abdalla Waziri Msika. Alafu Magezi alisema maneno mpaka niliogopa, mkafunge muhadhara wa babako na mamako, watufunge muhadhara. Alafu akamwambia Waislamu kila mwenye nacho aje nacho hapo. Dakika 2 zilijaa fimbo na mapanga hapo nje, gofu ziliondoka zenyewe, zikatuacha tunahubiri. Ikafika saa 5:30 tukavaa mabaibui tukaosha. Polisi wanatusubiri, sisi tushaka kwenye mikabu kitambo. Unatembea kama misi hivi, kumbe mwanamume. Unapishana na polisi wala hakuoni. Chezea sisi we.
Rasul Muhammad.
Tuna akili sisi. Wao kitu kama tasi wewe dume. Wallahi watu wa dini hawakamatwaji ovyo ovyo. Na kwa kaa Yesu alipotaka kumkamata, mara akatokea wawili miongoni mwao na sura nyingine. Sasa usiulize ile ya kwanza ilikuwa wapi. Na si ile tunatumiaga ile aya ya sura nyingine. Kikiwaka unakuwa kama mwanamke, mtu anakushtukia. Sasa wewe mwanamume mshike mwanamke usiguse matiti ya kupeleke mahakamani. Raha sana. Inshallah mimi nimemaliza mchango. Sasa Sheikh Al-Habibi Sheikh Imam Suleiman, huyu ndugu yangu, swaiba wangu sana. Katika watu ambao nimewahi kupata dua za wazazi wao, mimi nimepata dua ya mamake mzazi huyu. Unajua nimewahi kufanya kazi Pemba, alafu mamake anibeba kama mwanawe wa kunizaa. Alafu nikapikiwa masherisheri na samaki. Allahu Akbar. Nilikuwa nalinga, naambia watu mamangu, watu sasa sio mama, mbona Mwarabu wewe mweusi? Naambia yule Sulemani mdogo, sasa tusiulizane mamangu vipi, wewe ridhika tu. Mimi nishakula kwao bwana. Mamake na wazazi wake watu wakarimu sana. Sana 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 sana. Kwa hiyo mimi huyu ni ndugu yangu haswa, tuko naye katika kila hatua kwenye harakati. Mwenyezi Mungu amlinde, amjalie kila la kheri katika harakati za dini, ampe mwisho mwema inshallah, na kwa sote Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, sababu kazi ya dini mtihani, fitina na mitihani haviishaji katika dini. Fitina na mitihani katika dini ndugu zangu haviishi. Usitaki wewe kwenda peponi usiseme wewe nani, kasema Muhammad wewe nani, utapigwa tu maneno. Tena wakati mwingine unapigwa maneno ambayo mpaka unakata tamaa. Unaweza kuitwa mwizi, mshenzi, huna maana yoyote, lakini wewe ndio unasaidia na Uislamu unaweza kupiga hatua kupitia maneno hayo yanayokwenda. Jambo la msingi, maisha bora katika Uislamu ni yale unayoyajenga kwa msingi wa mawe yanayotupwa na adui zako. Adui zako akikupiga mawe, we pale pale toa bonge la jumba la mafanikio, alafu anaanza kuulizana, kajenga tena? Ndio, mejenga tena. Ndio mambo yanavyokuwa. Karibu Sheikh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.